Mwenyekiti wa taifa anakuambia mwenyekiti ana pesa chafu. Wewe maskini Mtanzania mwenzangu, kama mimi naishi hapa jirani na wewe, sasa mimi naishi hapo nyuma, boda boda marafiki zangu, mama ntilie ninyi marafiki zangu, wala usinione hapa nimetafuta kwenye begi sheti zuri tu. Mimi ni ndugu yenu kama ninyi, ila ni mjumbe wa kamati ya siasa ya kata. Sasa leo makamu mwenyekiti wa taifa anakuambia yule afai. Wewe ni nani umchague mtu ambaye ukishamchagua anaenda kwetu Musoma? Labda kama mnataka hivyo. Lakini leo chama hicho tunachokizungumza hakina anwani. Leo wana Vikunai mko hapa, tokeni hapo nyuma, mtaona bendera ya CCM inapepea, inapepea zaidi ya miaka 10 nyuma. Utaona ofisi ya CCM, utamuona mwenyekiti wa CCM, utamuona sijui nani. Wote misiba ikitokea, au nakuta ni mtu mmoja ndio mwenye chama huyo huyo kuanzia 2014. Hicho ni chama matope, lakini hawana anwani, hawana sehemu. Naamini kama Vikunai wana ofisi, kama Vikunai wana ofisi, basi hiyo ni ofisi wametengeneza juzi juzi. Kama Vikunai wana bendera, hiyo bendera wameweka juzi juzi. Wale ni matapeli. Na ndio maana hivi mnajua maana hivi vidole. Vidole hivi vina maana mbili tu. Mtanzania, acha kupanua vidole, panua. Tafuta pesa, maisha mbele kwa mbele. CCM oye! Maana ya vidole hivi maana yake hey. Kwaheri mwalimu, piga finga. Na ndio maana makamu mwenyekiti anakuambiaje? Mwenyekiti wake wa taifa ni mpiga finga. Na anawaambia, aliwaambia Mwanza juzi, hivyo huyo mtu anafaa kuchaguliwa. Kwa hiyo kwanza kuna vita ya uchaguzi kule ndani, alafu wewe umchague mtu ambaye chama hujui kesho kiko vipi. Yaani kama zamani kuna watu walibadilika wakachagua kafu. Alafu kesho asubuhi akuta Maalim Seif na Lipumba wanagawana fito. Profesa kivyake, Maalim Seif kakimbia ACT Wazalendo. Si ndio? Baadaye Mwenyezi Mungu amrehemu. Kwa hiyo watabaki kuwadanganyeni wa Tanzania haki, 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 haki. Lakini mwenye haki ni Hamza yule pale. Lazima mchague mtu ambaye ana anwani. Hamza mkimtafuta ana anwani. Naamini Abraham mkimtafuta ana anwani. Naamini mkimtafuta Doto ana anwani. Naamini mkimtafuta Kapinga ana anwani. Naamini mkimtafuta Kurwa ana anwani. Naamini mkimtafuta Mariamu ana anwani. CCM oye! Tunahitaji tuchague Hamza Juma na wajumbe wake wote watano. Alafu kina mama, CCM oye! Kina mama oye! Kina mama, naomba niwaambieni, na Hamza, ngoja nikwambie rafiki, wewe ukishashinda njoo hata unitafute nikupe semina. Uongozi wanaokupa ndio uongozi wa kwanza wa taifa letu. Maana yake nini? Leo jiulize Mtanzania, ukimchagua diwani unamchagua diwani kama diwani, hana baraza la mawaziri. Diwani hana baraza la mawaziri. Ukimchagua mbunge unambakiza mbunge kama mbunge, anaondoka kwenye vikao vya bunge, amchagui mtu mwingine na mbunge ni mmoja tu. Hata rais mnamchagua mmoja na makamu wake, si ndio? Leo uongozi wa kwanza wa taifa letu unaanzia kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa na wajumbe wake watano. Hamza ukishashinda ndugu yangu, Hamza ukishashinda ndugu yangu, usifanye ofisi ya serikali ya mtaa kuchukua funguo zako na kumkabidhi mtu mwingine kama jamaa aliyepita 2014. Usifanye makosa hayo. Funguo hizo ni za mtendaji wako Wa mtaa, na wewe ndio bosi wake, wewe ndio bosi wa mtendaji. Ndio maana naomba nikwambie, ndio maana wewe ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, unatakiwa ujuane na OCS, unatakiwa uwe namba ya OCCID, uwe na namba ya OCD, uwe na namba ya RPC, ili watu wako wa Vikunai watakapopata shida wanagonga hodi kwako. Ndugu yangu, wewe unatakiwa uwe na wanavikunai muda wote, lakini una wajumbe wako watano. Katika wajumbe watano